Habari gani tena mtazamaji, unatazama kwa sasa ni Director ELISHADAI. Bwana, mambo ni mazuri na hapa tupo Rungwe Hotel. Leo ni siku ya furaha hasa kwa wale wapendanao, na leo tunao maharusi wetu hawa hapa. Mwamba huyo.
Huyu hapa huyo.
Okay, bwana harusi unajisikiaje baada ya kupata jiko? Yuko pembeni yako sasa. Unaelezaje furaha yako?
Da, namshukuru Mungu sana kwanza kufikia siku ya leo, na namtukuza Mungu hata kumpata yule ambaye nafanana naye, na naamini ya kwamba nimempata mke wa ndoto zangu ambaye aliumbwa kwa ajili yangu nami kwa ajili yake. Nina furaha sana ya pekee sana kabisa.
We, mtazame. Mtazame. Mwambie neno moja.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nani? Umesema nani?
Anaitwa Naomi Ali, mpenzi wangu.
Sio mke tena.
Yaani mpenzi wangu huyu ni zaidi ya mke kwangu.
Mwite mke. Au kwa sababu ndio tumetoka muda si mrefu bado unahisi, lakini hongera sana.
Nakupenda sana.
Umesema unaitwa nani?
Anaitwa Naomi Ali.
Wewe hapo unaitwa nani?
Naitwa Denis Jeremiah Msike.
Okay, ngoja tusikie sauti yake. Bibi harusi. Mambo.
Poa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera.
Asante sana.
Unajisikiaje ikiwa mwamba yuko pembeni yako?
Najisikia vizuri sana.
We. Ni maombi, amini ni maombi uliomba kwa muda mrefu na Mungu amejibu. Tuambie furaha yako ikoje?
Furaha yangu siwezi kuielezea, namshukuru Mungu sana sana sana.
Wow.
Sana, namshukuru Mungu sana. Sina hata cha kuzungumza, nina furaha sana siku ya leo.
Au jamani, bibi harusi hana hata cha kuzungumza. Mtazame basi. Alafu mwambie neno zuri ambalo hukuwahi kumwambia mpenzi wako au mume wako wa sasa.
I love you so much.
Oh, I love you so much baby.
Amepokea huyo. Rudia tena.
I love you so much.
I love you more, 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 more.
Bwana, mambo mazuri. Okay, bwana harusi, mimi niwape hongera sana sana. Amini ni hatua kubwa ambayo kila mmoja anatamani kufikia hapa mlipofikia nyie. Niwape hongera sana kwa uthubutu na kwa kukamilisha jambo hili kwa ukubwa.
Asante sana, asante sana, tunashukuru sana na Mungu awabariki sana. Na pia tunaweza kusema kipekee zaidi tunasema tunashukuru wote ambao tumeshirikiana siku ya leo, na shukrani nyingi za pekee zimuendee baba yetu mchungaji pamoja na baba yetu mchungaji, kwa maana wamekuwa bega bega na sisi kwa maombi yao, hata kwa ushauri, na mpaka hapa tumefikia hivi leo. Asanteni sana.
Wow. Na wazazi nawaambia nini ambao nao pia wamepambana, wamewalea mpaka sasa hivi mmekuwa wakubwa na umepata mwenza, kila mmoja amepata mwenza. Unaeleza nini wazazi wako, na tukienda kwa wakwe pia ambao wamekupatia chombo?
Kwa wazazi wangu na wazazi wa mke wangu wana sifa za kipekee sana. Kwanza nikianza na wazazi wangu nawashukuru kwa sababu wanilea kimaadili ambayo leo hii amenisaidia mpaka leo kusimama na Mungu, kumwomba Mungu, nami leo nimempata huyu ambaye wa kufanana naye na nami nitazikwa naye. Na sifa nyingine pia kwa wazazi wa mke wangu nawashukuru sana kwa sababu bila ya wao naamini singempata huyu ambaye niliye naye sasa hivi. Naamini Mungu aliwatumia wao ili waweze kunikutanisha na huyu mpenzi wangu au mke wangu, na furaha nilionayo au furaha ambayo nimeipata leo ni kwa sababu yao. Kwa hiyo nawashukuru sana na naombea kwa Mungu aendelee kuwabariki sana sana sana, nawapenda sana.
Chombo ya wapi?
Hii chombo kutoka Morogoro, mji kasoro bahari.
Morogoro.
Ya Morogoro, Moro Town.
Muonyeshe upendo basi. Wow, wow, tena. Wapi tena hapo? Ewa, bwana harusi kamaliza bwana. Bwana, ngoja niwache tuelekee ukumbini. Hongereni sana, hongereni sana. Sasa nataka mnionyeshe kitu kimoja, simameni samani. Tunaelekea ukumbini. Tayari umefunga ndoa na tayari umepata kumbukumbu za picha. Nataka mniambie mmejipanga kuingia na nyimbo gani kwanza? Ngoja nimuulize mama. Au baba?
Muulize baba kwa.
Hapana, mimi kwa kuwa mke wangu nampenda sana na napenda kufanya kile ambacho mke wangu anachokifanya au anachokipenda, napenda kukifanya. Kwa hiyo akiongea yeye itakuwa bora zaidi.
Wow, upendo huo. Mama, sema.
Amina.
Umejiandaa kuingia ukumbini na nyimbo gani?
Amina, tutaingia ukumbini na nyimbo wa Angel Benard, Nimeona.
Imba kidogo tu. Unaijua? Unaweza kuimba?
Amina.
Twende kidogo.
Nimeona. Oh, wema, nimeona.
Haya, sawa. Mimi naamini wimbo umeusikia na mmefanya mazoezi step ya kuingilia ukumbini.
Tumefanya step.
Tuonyesheni kidogo. Nimeo nani? Njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu.
Hebu waimbie hapa, nataka waimbie hapa ili sogea pale. Waimbie, mimi nataka tu. Haya, imba.
Aimbeni watumishi wa Bwana.
Imba wewe, wao waimbie.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona wema wa Mungu, nimeuona.
Ni sahihi kweli step wanazocheza? Mbona kama njoo kidogo hivi. Mbona kama miguu inapishana? Ni sahihi kweli?
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi mtumishi wa Bwana.
Ni sahihi? Nani amfundishe mwenzake?
Hapa kwa sababu mama ndo ana uhuru mkubwa, mama anifundishe.
Hebu umfundishe kidogo.
Anifundishe mke wangu kweli.
Jamani, nisiwachoshe, ngoja tutakutana ukumbini. Hongera sana Mwamba, Mungu awajalie, ikiwezekana mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba, mwaka mtoto, sema amen.
Amen. ELISHADAI One Media nakubali sana, Mungu abariki sana na naomba Mungu ambariki sana, amuendelee kumbariki na kumfanikisha zaidi ELISHADAI One Media, na katika shughuli zote ambazo unataka kufanya shughuli yako bora ifanyike kwa ubora zaidi, usikose kumtafuta ELISHADAI One Media kwa sababu ana kazi nzuri na bora zaidi. Mungu abariki sana.
Bwana Mwamba akamaliza. Ni director ELISHADAI, hapa nipo na maharusi wangu na niko na Mwamba hapa. Unaitwa nani?
Naitwa mtumishi wa Mungu.
Kamela.
Naitwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Jackson. Mimi ni mtu niliyeokoka. Ninamshukuru Mungu sana.
Kama kijana mwenzako kakamilisha agano, unajisikiaje?
Ni furaha mno. Ni furaha mno, ni jambo zuri, jambo kubwa, jambo la baraka. Kwa kweli tunamtukuza Mungu. Sasa mimi ninachotaka kusema kwao ni kwamba wakaishi kwa amani, kwa upendo, wasikilizane, wasisikilize watu wengine wa nje, wasikilizane. Shemeji yangu msikilize mume wako, nani ndugu yangu msikilize mkeo. Mshirikiane katika kila jambo. Upendo ndo kitu bora zaidi. Mwende mkasome ile Wakorinto wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa kwanza na kuendelea. Utakutana na Paulo pale anasema kuhusu upendo. Anasema upendo unavumilia. Sawa? Upendo unavumilia. Kukiweko na upendo manake jambo lolote baya ambao mwenzio atakutendea, kama kuna upendo, upendo ndo unafunika mabaya. Upendo ndo unafunika sana.
Bwana wewe. Jamani, tumesikia hiyo, mhubiri atahubiri hatutoki hapa ujue.
Amina, amina, amina.
Mmepokea hiyo.
Amina.
Tumepokea, nashukuru sana.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Twendeni mkajiandae kwenda ukumbini. Bwana unatisha sana. Ni director ELISHADAI kutoka ELISHADAI One Media. Bwana nyuma kamera yuko Phineas, Phineas, Phineas. Anatisha sana, anatisha sana. Endelea kutisha zaidi na zaidi. Chao. Kabla sijamaliza nikukumbushe tu tunatoa huduma mbalimbali, masuala ya video production, MC na muziki, huduma zote zinapatikana ndani ya ELISHADAI One Media. Bila kusahau unaweza ukaenda pia kusubscribe channel yetu ya ELISHADAI Media ukapata update mbalimbali tofauti tofauti. Bwana, umetisha sana, endelea kuongozana nami. Tunatoka hapa tunaelekea ukumbini. Umetisha sana. Chao.